Hii ndiyo taswira tunayokumbana nayo pindi tu tunapowasili katika wilaya ya Tana River. Siku baada ya siku, mifugo hawa wanaonekana kudhoofika kutokana na hali ya ukame inayoendelea kukithiri katika sehemu hizi za pwani. Rasilimali katika kijiji hiki cha Wenje zinaonekana kuwa chanzo cha uhasama kati ya jamii ya Wardei na Pokomo, huku kila mmoja akimwoteshea mwenziwe kidole cha lawama.
Wanaingia kwa mashamba, wanaharibu mashamba na ng'ombe zao wanakula mahindi. Kwa hivyo tunakosana, tunauza ardhi zetu, tunatoa nje, tunabakia na mashamba yetu. Lakini hata hivyo hivyo inakuwa kila siku ni hiyo vita ambayo tunapigana navyo.
Saa hii kila mtu anaogopa akinunua ng'ombe au yani atakufa, kama ni mbuzi, kama ni ng'ombe. Na saa hii shule inafunguliwa, watoto wanataka karo, fizi, kitabu, kalamu, viatu. Nashangaa saa hii tufanye nini?
Na sasa iwapo hali hii itaendelea kukithiri, basi uhasama huenda ukaongezeka zaidi na kupelekea mtafaruk baina ya jamii hizi mbili. Huku haya yakiarifiwa, shirika la Action Aid limejitokeza kusaidia wakazi wa kijiji cha Wenje kwa msaada wa chakula na vile vile kuhakikisha kuwa utata kuhusu rasilimali za eneo hili umekabiliwa vilivyo ili kuzuia uhasama.
When animals pass through people's farms and graze on the plants, then actually that is what brings about the conflict. And as ActionAid, what we try to do in terms of program to try to correct this is, first of all, creating of water corridors. Water corridors where the animals pass through the path to the rivers, where the animals can drink water without necessarily passing through people's farms.
Huku uhasama ukianza kutokota kati ya jamii ya wafugaji na wakulima, mkoa wa Pwani unaonekana kuathirika pakubwa, huku maeneo kama Kayafungo, Tsangatini, wilayani Kaloleni pia wanaonekana kupata hasara kutokana na mifugo wao kufa na hali ya kiangazi. Lulu Hassan, KTN.